Bakari Malima almaarufu Jembe Ulaya. Ni former player wa national team na klabu mbalimbali Tanzania hapa na nje ya nchi. Nimecheza mpira katika karia yangu miaka ya 89 mwishoni mpaka 2006 nikawa nimeacha soka la ushindani. Kwa sasa hivi ni mwalimu wa mpira, nafundisha mpira. Nikija labda kwenye mashindano sasa hivi yanayoendelea ya AFCON, nikianza kuongelea game yetu iliyokwisha na Senegal ambao tulipoteza kwa goli 2. Kwanza kabisa mimi ningependa kuwapongeza vijana wetu. Vijana wetu wamepambana sana katika ile game. Maana ukija kuangalia tulicheza na timu moja bora sana Afrika na ulimwenguni yani. Ni timu ambayo ina professional karibia 20 wote wanaocheza nje yani. Na ni nchi ambayo yani ina misingi ya mpira yani. Tutofautishe na sisi yani. Maanake ujue mpira ina misingi yake. Sasa wale wenzetu wanajua na misingi ya mipira, ndio maana tunaona mpaka sasa hivi wamefika pale. Kwa maana hiyo mpaka walipo matokeo yaliyotokea katika mechi yetu, mimi nawapongeza sana vijana wetu. Ujue mpira wetu wa Tanzania ni mpira ambao yani hatujajiandaa yani. Kwanza hatuna msingi wa kutengeneza vijana. Sasa ujue paka walipofika hapo vijana, mimi nasema wanastahili sana yani pongezi yani. Maana ukija kaangalia ni miaka zaidi ya 39 yani imekwisha yani. Hatujapata nafasi ya kushiriki mashindano ya AFCON. Walianza kaka zetu, tukaja sisi, tumeshindwa. Lakini hao wadogo zetu sasa hivi wameweza. Kwa hiyo ni kitendo mimi nasema cha kuwapongeza na wanastahili yani kuwaita mashujaa katika nchi hii. Mimi nasema ile game tuliopoteza wasiwaze sana yani. Manake kule tumekwenda sawa kushiriki na kushindana yani. Lakini zaidi tumekwenda kujifunza yani. Kutokana na uchanga wa wachezaji wetu na uchanga wa mashindano makubwa kama yale ambayo tumeyakosa kwa muda mrefu sana. Sasa nasema vijana wetu inatakiwa wapambane sana. Hizi zile ni mistake tu zimetokea ndogo ndogo, ndio maana tumepoteza zile game. Tumepoteza hiyo game. Lakini mimi bado na imani sana na vijana wetu yani. Na hii game inayokuja na uhakika kabisa yani. Kwa kuwa Kenya ni nchi ambayo tuko nao jirani hapa, tunafahamiana, game itakuwa nzuri na nina uhakika vijana kama watapambana jinsi walivyopambana, na uhakika tunaweza tukapata matokeo mazuri. Na kitu labda cha kuongezea kwa vijana wetu nao na uhakika na nyie ni binadamu. Haya maneno yanayozungumzwa kwenye mitandao wala yasiwakatishe tamaa. Ujue bahati nzuri Tanzania tuna watu wa mpira na walopokaji. Sasa mimi na uhakika kabisa kwa watu wa mpira matokeo yanayotokea sasa hivi hawawezi wakayabeza yani. Maana wanajua kabisa yani kinachoendelea katika soka letu la Tanzania yani. Mpaka mlipofikia hapo vijana wetu mnastahili pongezi, na mimi na uhakika kabisa yani. Na endapo mtaendelea katika soka hili hili mnalocheza sasa hivi mtafika mbali. Maana haya mashindano ndio yatawatangaza zaidi, na kuna uwezekano yani wachezaji wengi zaidi sasa hivi tukawapata ambao wanacheza soka la kulipwa nje. Hiyo inaweza ikawa ni faida kwetu Tanzania. Sisi wa Tanzania tumezoea yani. Tumezoea kuku wa nyama, hatujazoea kuku wa mayai. Ndio maana tunataka yani leo nani kuku amezaliwa, kesho kutwa watu wanakula nyama. Lakini kuku ule wa mayai inatakiwa unamuandaa, baadaye anakuja kukupa faida. Sasa sisi wa Tanzania kitu hicho ambacho hatukiwezi yani. Tumezoea tu sisi kuku wa nyama, wiki mbili wiki tatu umekula nyama. Lakini kuku wa mayai inatakiwa unamuandaa, unamtengeneza ili baadaye aje kukupa faida, hatuwezi. Sasa mimi nasema yani inachotakiwa Tanzania kama wazalendo wa nchi hii, tusiwakatishe vijana wetu tamaa, tuwape nguvu mpaka hapo walipofikia. Wamepambana sana yani. Na hii TFF mimi nasema ni TFF ambayo imejitahidi kadri ya uwezo wake mpaka kufikia hapa tulipo. Ukija kaangalia kwa sasa hivi hata katika vilabu vyetu kuna mafanikio sasa hivi yameshaanza kuonekana. Tuna timu 4 msimu unaokuja zinatuwakilisha kimataifa. Sasa Watanzania tunataka nini? Hii mitandao mimi nasema kwa Watanzania tunaitumia vibaya sana yani. Imekuja yani mitandao katika wakati ambao sisi Watanzania nadhani hatujui kuitumia yani, kwa ajili ya vizazi vyetu na kwa ajili ya manufaa ya taifa letu yani.
Hii mitandao sasa hivi imekuwa mtu analopoka tu ovyo yani. Lakini ukimuuliza we umeusaidia nini mpira wetu wa Tanzania, hana cha kukujibu yani. Zaidi yeye anasubiri tu watu wakosee aanze kutoa lawama. Mpira uchezi huku juu, mpira unaanzia huku chini. Inachotakiwa tuutengeneze mpira kuanzia huku chini yani. Tutafute, tuwe na academy za kutosha. Tuwape wachezaji wetu morali yani, wapambane. Ili hata tutakapoenda kimataifa wanaenda kupambana na kufanya vizuri, lakini tusiwe tunasubiri tu lawama lawama. Lawama ni kitu gani yani? Mpaka sasa hivi ukija kaangalia vijana wetu walipofikia hapo, wamepambana. Je, hii AFCON tungeikosa? Ndio tungebakia yale yale tu maneno yani ya kubeza kila siku. Lakini tumeipata AFCON, tunaenda kujifunza kule, tunawakatisha vijana wetu tamaa. Mimi nasema big up sana wadogo zetu, pambaneni, na nina uhakika kabisa kuna kitu tutakuwa tumejifunza, na hiyo itakuwa ni faida yenu katika soka lenu, ili mtoke hapa mlipo muende mkacheze mbele ya nani, mbele ya nje ya nani, soka la professional zaidi yani. Mimi nadhani ya kwangu ni hayo. Nawatakia kila laheri wadogo zangu katika game ya Kenya, ambayo na uhakika kabisa mkipambana mtapata matokeo mazuri yani.